Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Jugo Media, karibu tena katika juma lingine kabisa, tukiwa katika mwezi tukiukimbilia mwezi wa pili kwa ajili ya kuzidi kusogeza siku mbele. Lakini pia nipende kukupongeza wewe mtazamaji wetu ambaye uko nasi siku ya leo. Kipindi chako Mezani, kipindi cha Kanisa Magazetini, ukiwa nami Dismas Moses na nyuma ya kamera akiwa Alex Edmond, tukikuletea habari mbalimbali za magazeti ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu, tukikujuza mambo mawili matatu yaliyojiri ndani ya wiki hizi katika kanisa Katoliki, lakini pia hata katika jamii yetu kwa ujumla. Na nikianza tuna gazeti lako la Kiongozi, naona kuna habari kubwa kabisa inayosema kemeni maovu, wafundisheni wanasiasa kutenda haki. Kemeni maovu, wafundisheni wanasiasa kutenda haki. Viongozi wa dini waaswa utafiti weledi katika utoaji wa matamko visaidie kutatua changamoto za jamii. Habari inatoka kutoka ukurasa wa 4. Wanasema kemeni maovu na muwafundishe wanasiasa kutenda haki. Hiki kilikuwa ni kikao cha viongozi wa dini, kwa hiyo wao wameambizana wenyewe kwamba wakemee maovu, lakini pia wafundishe viongozi wa kisiasa katika kuyatenda yaliyo ya haki, kwa maana tukipata haki bora, haki nzuri kutoka kwenye viongozi wetu wa siasa, tuna imani, tunatengeneza amani nzuri katika nchi yetu, lakini si katika nchi tu, lakini pia katika bara zima la Afrika, lakini amani duniani pia inaweza kupatikana. Kwa hiyo viongozi wa dini ni shime kwao kuweza kuhakikisha kuwa viongozi hao wa kisiasa wanakemea maovu, lakini pia kuwafundisha kuweza kutenda haki. Habari kutoka ukurasa wa 4. Lakini pia nirejee kwenye habari kutoka ukurasa wa 3. Habari inasema Askofu Msimbe, viongozi wajifunze kutenda haki kama Mtakatifu Yosefu. Askofu wa jimbo kuu la Morogoro, wa jimbo la Morogoro, anasema kwamba viongozi wajifunze kutenda haki kama Mtakatifu Yosefu. Na tunamuona Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mtenda haki, lakini pia ni mchapakazi kweli kweli. Alikuwa ni seremala. Tuliona utendaji wake kazi, tukiangalia historia ya Yesu tangu kuzaliwa kwake, tangu kipindi akiwa Maria akiwa mjamzito, bado akiwa na ujauzito wa Yesu, tuliona kuwa Yosefu alikuwa ni mtu wa kujitahidi, alichapa kazi kweli kweli, lakini pia alikuwa ni mtu wa kutenda haki. Kwa hiyo viongozi wote mnapaswa kuwa watenda haki kama alivyokuwa Mtakatifu Yosefu, na tumetoka kufunga mwaka wake wa Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo shime kwenu viongozi kuhakikisha kuwa mnatenda haki. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 3, habari inasema Askofu Ruwaichi, mapadri msijifananishe na walimwengu. Huyu ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Mwandamizi Askofu Juda Tadeus Ruwaichi. Yeye amewaasa na amewataka mapadri wasijifananishe na walimwengu. Wao wana nafasi yao ya kipekee, wao wana nafasi kubwa, nafasi ya jukumu la uchungaji ni jukumu kubwa zaidi kwa nafasi hizi kama tulizonazo sisi walimwengu wengine. Kwa hiyo wao wamepaswa wasijifananishe zaidi na sisi, bali wajiweke kwenye nafasi yao ili waweze kutekeleza vizuri majukumu yao. Lakini nikamilishe habari kutoka kwenye gazeti la Kiongozi na habari picha inaonyesha picha ya baadhi ya viongozi wa dini wakishiriki sala ya ufunguzi wa mkutano wa baadhi ya dini ya viongozi wa dini kuhusu maendeleo endelevu uliofanyika katika ukumbi wa AMECEA, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Kurasini jijini Dar es Salaam. Hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele katika gazeti langu la Kiongozi, na nirejee kwenye kurasa za ndani kwenye gazeti la Kiongozi. Na nikianza na habari za ndani, naona kuna habari kubwa kabisa inayosema lifahamu jimbo Katoliki la Singida kwa miaka 50. Singida nishawahi kufikaga wakati fulani, kumbe nao ni jimbo kongwe kidogo, lina miaka 50, ni nusu karne. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 3, naona habari inayosema kanisa liwekeze kwenye jumuiya ndogo ndogo, Askofu Ngalalekumtwa asisitiza. Ni rais mstaafu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania anasisitizia kuwa kanisa liwekeze kwenye jumuiya ndogo ndogo, lihakikishe kuwa wanajitahidi yani tuweze kuzihimili hizi jumuiya ndogo ndogo, kwa maana ndio linasaidia kupatikana hata kwa waamini hao kule kanisani. Kwa hiyo tuweze kuzihimiza na kuzitegemeza hizi jumuiya zetu. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema Moi yapokea madaktari bingwa kutoka China. Tunashukuru jitihada hizi tunaziona kutoka kwa viongozi wetu mbalimbali wa kiserikali wakizidi kuboresha sekta hii ya afya. Mambo yatakuwa mazuri pale Muhimbili, Moi, taasisi ya mifupa, na imani mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia naendelea na habari kutoka ukurasa wa 5 huu, habari inasema Askofu Musomba awafunda WAWATA jimbo kuu la Dar es Salaam. Huyu ni askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, anasema amewafunda amewafunda WAWATA kina mama wa Katoliki, nguzo imara na hekalu la Bwana.
Sijajua wamesemwa kwa namna ipi, lakini wamefundwa wao na yao walioambiwa. Na mjipatie gazeti lako la Kiongozi ili uweze kuyafahamu. Lakini pia kutoka ukurasa wa 8 naona makala inayosema mambo ya kuzingatia unapochagua mchumba, unaposukumwa na upendo wa kweli au ni tamaa tu. Makala inatoka ukurasa wa 8. Vijana, kazi kwetu, mambo ya kuzingatia unapochagua mchumba. Mara nyingi huwa tunabeba beba tu, tunaokotana okotana tu. Wapo baadhi ya vijana wenzangu huwa wanasema sisi tunasubirigi kile kipindi tunachoambiwa vijana wote baada ya misa tunatakiwa kubaki. Wao wanasema ndio eneo zuri la wao kuchagua mchumba pale, lakini kuna vigezo, vitu vya kuzingatia ili kuweza kumchagua mchumba bora, navyo vinapatikana kwenye makala kutoka ukurasa wa 8 gazeti la Kiongozi. Lakini pia niendelee na makala kutoka ukurasa wa 9, inasema utoaji mimba unavyochangia kukithiri kwa vitendo vya ukatili katika jamii. Utoaji mimba kina mama, kina dada, mabinti wadogo siku hizi tumekuwa makatili, tunatoa mimba wala hatuogopi jambo lolote. Kwa kweli tafadhalini sana, shime kwenu tuweze kuepukana na haya mambo. Lakini pia nikiendelea na makala kutoka ukurasa wa 13 inasema kanisa linavyopambana na kukithiri kwa mmomonyoko wa maadili. Makala inatoka ukurasa wa 13. Lakini pia niendelee na makala kutoka ukurasa wa 14 inasema Kibaha parokia kongwe yenye watoto wajukuu, majitolea ya waamini yafikisha ujenzi wa kanisa la kisasa, maelfu kushuhudia kutabarukiwa kwake. Hapa pia naona picha za kanisa parokia ya Kibaha. Panavutia kweli kweli. Unaweza ukasema labda ni Masaki ama Oysterbay, lakini ndiko Kibaha. Kule yupo baba yetu Bwana Beno Kakudo. Naona mambo ni mazuri zaidi, tuzidi kuwaombea wana Kibaha, mzidi kuneemeka, parokia kongwe hii. Naam, basi hii inanikamilishia kurasa zangu za ndani kwenye gazeti langu la Kiongozi, na sasa niweke kando na nilichukue gazeti la Tumaini Letu. Tukizidi kupata matumaini mapya nalo tujue linasemaje, na nikianza nalo kwenye habari kubwa kabisa hapa naona habari inayosema askofu, wito wa upadri ni huduma si mamlaka. Askofu anasema wito wa upadri ni huduma na si mamlaka. Habari inatoka kutoka kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia nikaendelea na habari kutoka ukurasa wa 3, naona habari inayosema ugonjwa wa kifua kikuu waendelea kutesa. Mratibu wa kifua kikuu na ukoma mkoa wa Morogoro Dr. Marco Singela anasema kuwa idadi ya waathirika wa kifua kikuu inazidi kuongezeka kila mwaka, ambapo kwa mwaka 2020 kuliripotiwa wagonjwa 3572 na mwaka 2021 jumla ya wagonjwa walioripotiwa ni 3758. Habari inatoka ukurasa wa 3. Tuzidi kuwaombea sana wenzetu ambao wana maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu, lakini pia tuzidi kujiombea na sisi wenyewe huku tukizidi kuchukua tahadhari mbalimbali ili kuweza kuepukana na magonjwa kama haya, kwani si mazuri, hakuna ugonjwa unaompendeza mtu. Kwa hiyo tuzidi kumuomba Mungu. Lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 6. Habari inasema rushwa imekuwa saratani, maaskofu. Nasema baraza la maaskofu Katoliki nchini Malawi ESM limemtaka rais wa nchi hiyo Lazarus Chakwera kupigana vita ya rushwa kwa vitendo, kwani imekuwa ni saratani kwa taifa hilo na kuzidisha umaskini kwa wananchi. Habari inatoka ukurasa wa 6. Maaskofu wanataka bwana rais wa nchi yao waweze kupiga vita dhidi ya rushwa. Kwao wanasema imekuwa kama saratani. Sijajua kwetu Tanzania imefikia kiwango gani, kama bado ni malaria au ni corona au ni vipi, lakini nasi pia tunapaswa kupigana vita dhidi ya rushwa. Lakini pia nikaendelea na habari kutoka ukurasa wa 2. Habari zinasema Abate Pambo awasa waamini kuishi kwa hekima. Waamini, wito kwetu tunapaswa kuishi kwa hekima. Hekima ni nini? Kwanza ni swali la kujiuliza ili kuweza kuifahamu hekima hiyo na kuweza kuishi nayo. Kwa hiyo Wakristo tunapaswa kuishi kwa hekima. Lakini pia nikamilishe na habari picha inaonyesha picha ya askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi akipokea baraka kutoka kwa Padri Patrick Bwakila wakati wa adhimisho la misa takatifu ya upadrisho iliyofanyika parokia ya Mtakatifu Lita Goba jimboni Dar es Salaam. Hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele za gazeti langu la Tumaini Letu, na sasa nirejee kwenye kurasa za ndani tujue yapi yaliyojiri kwenye kurasa hizi. Na nikianza na habari za ndani, naona habari kubwa inayosema fanyeni umisionari mahala popote. Tunapaswa kufanya umisionari mahala popote. Na kinukuu wanasema askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu amewataka waamini kujitoa na kwenda kufanya umisionari hasa katika maeneo ambayo yenye changamoto za kijiografia. Akitoa homilia hiyo katika adhimisho la misa takatifu lililokwenda sambamba na uzinduzi wa jubilei ya miaka 100 ya uinjilishaji Tanzania Lililoandaliwa na shirika la masista wa Konsolata, Askofu Mchamungu alisema kuwa umisionari wa kweli ni kujitoa na kwenda kufanya uinjilishaji katika maeneo ambayo ni pembezoni mwa mji. Na nikinukuu alisema, wamefanya kazi kubwa sana, tuendelee kuwaombea afya njema na waendelee na utume. Na hawa ni wamisionari ambao wanalenga sehemu za pembezoni ambapo kuna ugumu kidogo. Wameamua kufanya utume na huo ndio umisionari wa kweli, alisema Askofu Mchamungu. Kwa hiyo tuwapongeze masista wa shirika la Konsolata kwa kutimiza miaka 100 ya uinjilishaji wao, na Mungu aendelee kuwasimamia, aendelee kuwatia nguvu ili muweze kuendelea kuinjilisha zaidi na zaidi. Amina. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 3, naona habari inayosema serikali kudhibiti ukatili dhidi ya watoto. Isema waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima amewataka wadau kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba changamoto za watoto wanaoishi katika mazingira magumu ikiwemo ukatili na kufanyishwa kazi mitaani zinapatiwa ufumbuzi. Dr. Gwajima akitoa rai hiyo alipotembelea makao ya kulelea watoto yatima na wazee wasiojiweza yanayoendeshwa na watawa wa upendo yaliyopo Hombolo mkoani Dodoma. Tumeona waziri huyu aliyekuwa kwenye Wizara ya Afya sasa amehamishiwa kwenye sekta nyingine, huku naona pia kazi ikizidi kuendelea. Anaendelea kuvichapa vizuri, anaupiga mwingi sana. Tuzidi kumpongeza, lakini tumuombee aendelee kufanya kazi vizuri. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema askofu, wito wa upadri ni huduma si mamlaka. Nasema Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam amesema kuwa mapadri ni watu wa mamlaka ya kidunia na si watu wa utukufu wa duniani, bali anaitwa awe mtumishi na watumishi wa Mungu. Hivyo wasitake kutambulika kama watu wazito na wenye mamlaka, heshima na utukufu. Wito wa upadri ni huduma na si mamlaka. Na kweli tunaona mababa zetu wakijitahidi kutuhudumia. Kwa hiyo wao wako kwa ajili ya kutoa huduma na si kwa ajili ya kutoa ya kupata tu mamlaka. Ni maneno mazuri na mazito kutoka kwa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka kurasa huu wa 4, habari inasema askofu awapa somo wanataaluma, hataka kuzitumia kusaidia wengine. Habari kutoka ukurasa wa 3. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 5, naona habari inayosema Askofu Msimbe afunga mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Hii ni kutoka kule jimboni Morogoro. Hongera kwenu wana Morogoro kwa kufunga salama mwaka wa Mtakatifu Yosefu, kwa maana sisi Dar es Salaam tulishaanza na tulishamaliza. Kwa hiyo ilikuwa ni zamu ya wenzetu huko nao kuweza kufunga mwaka huo. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 8, naona habari inayosema Baba Mtakatifu watoa wito kuombea amani. Baba Mtakatifu Francisco ameeleza waziwazi wasiwasi wake kuhusu mvutano unaoongezeka na unapotishia amani nchini Ukraine. Kutokana na hali hiyo, Baba Mtakatifu ametaka jamii ya waamini na watu wenye mapenzi mema kuombea amani duniani ili kuifanya kuwa mahala salama pa kuishi. Na kweli hata Mungu mwenyewe aliichagua dunia kuwa mahali salama ili wanadamu tuweze kuja kuishi kwa amani, lakini sasa tunaiharibu amani hiyo kutokana na mambo mbalimbali ambayo tunayafanya sisi wanadamu. Kwa hiyo Baba Mtakatifu ametutaka watu mbalimbali wenye mapenzi mema ili kuweza kuiombea amani ya nchi pamoja na amani ya dunia nzima, ili tuweze kuishi kwa amani tukizidi kupata matumaini mapya na baraka tele kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Na pia naendelea na habari za ndani na naona habari hapa, makala kutoka ukurasa wa 21 inayosema kanisa la mulika unyonyaji rasilimali Afrika ya Kati. Sema Afrika ya Kati CAR ni taifa lenye utajiri mkubwa wa rasilimali madini. Ni taifa lenye madini ya kila aina mengi kama dhahabu, almasi, chuma, manganese, shaba au tuseme ni ardhi yenye madini ya kutengeneza vifaa vya kidigitali. Lakini kwa namna ya pekee rasilimali hizo zimekuwa zikinyonywa na kufanyiwa dhuluma, huku taifa likisalia katika hali ya machafuko na wananchi wakiyakimbia makazi yao wa kukosa utulivu wa kimaisha kwa sababu ya machafuko ya kisiasa. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu machafuko haya yaweze kupotea, lakini pia azidi kutusimamia ili tuweze kuwa salama na tuweze kuwa na amani tele. Hii nayo inanikamilishia kurasa zangu za ndani katika gazeti langu la Tumaini Letu, kumradhi. Na sasa nirejee kwenye kurasa za michezo na burudani. Tujue nako kwenye michezo na burudani kuna yepi ambayo yamejiri huku, na nikianza na gazeti la Kiongozi naona kwenye kurasa za michezo na burudani inasema Simba Yanga mchawi dakika 90.
Simba na Yanga mchawi dakika 90. Yanga kidogo tunaona maendeleo si mabaya sana, wanazidi kuimprove na wanazidi kuendelea vizuri, lakini kwa upande wa pili nashindwa kuwasemea, sijajua changamoto iko wapi, naona mambo yanazidi kuwa mabaya, siamini, sielewi kwamba Hamisi Kiiza imekuwaje kule Kagera. Kwa kweli sijui kwamba tulifuata mpira au tulikwenda kufuata senene na ndizi, lakini na imani mambo yatakaa sawa tu. Na nikinukuu wanasema alama tatu ni furaha kwa mashabiki wa soka ulimwenguni. Furaha hiyo huburudisha akili na moyo. Jambo hilo hubeba matumaini ya kuchukua ubingwa. Hilo lipo na litakuwa hivyo siku zote, ingawa wengi wa mashabiki husahau kitu kimoja, ni ile dhana ya uchambuzi wa mambo kwa namna ya uhalisia wake. Wanasema bwana Simba Yanga mchawi dakika 90. Mimi siongei mengi, naomba niachane na hayo bwana. Lakini pia nikiendelea na habari za michezo na burudani kwenye gazeti la Kiongozi, naona habari nyingine inayosema Jumanne kufichua tetesi za usajili Ulaya. Wanasema huenda kila klabu ya Uingereza itakuwa imebeba matumaini ya kufanya vizuri baada ya kufungwa kwa dirisha la uhamisho Januari 31 mwaka huu. Januari 31 itakuwa siku ya Jumatatu, hivyo pengine zile tetesi za usajili ni nani kaenda wapi, nani amekwama, zitajulikana Jumanne Februari mosi. Kwa hiyo tusubiri Jumanne tarehe 1 tutajua bwana kule wenzetu mambo yakoje, tutajua nani amekimbilia wapi na nani ameenda wapi. Huku kwetu tulishamaliza na mambo tunayaona kama yalivyo. Kocha Nabi naona anachekelea, lakini namuona kocha Pablo kidogo mambo si mazuri. Naam, basi niweke kando gazeti langu la Kiongozi kwenye kurasa michezo na burudani, na sasa niliinue gazeti la Tumaini Letu. Nalo nikilitizama kwenye habari za michezo na burudani, naona habari inayosema serikali kuipigania Tembo Warriors. Na wanasema serikali imeanza maandalizi ya timu ya taifa ya mpira wa miguu ya watu wenye ulemavu ambao wamefuzu kushiriki mashindano ya kombe la dunia linalotarajiwa kufanyika nchini Uturuki Oktoba 2022. Mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo kutoka wizara yenye dhamana ya michezo Yusuf Shingo amesema wanatarajia kuweka mikakati ya pamoja jinsi ya kuiandaa timu hiyo itakavyoshiriki kombe hilo kwa ushindi baada ya kufuzu katika mashindano ya Afrika ikimalizika nchini Disemba 2021. Tuzidi kuombea, lakini pia tuwasapoti timu ya Tembo Warriors ambao ni timu ya wachezaji wa mpira wa miguu ya watu wenye ulemavu. Wao wanaendelea kupambana vizuri zaidi na kwa ngazi waliofikia wamezidi kufuzu, kwa hiyo tuzidi kuombea. Na basi hii inanikamilishia kurasa zangu za michezo na burudani pamoja na kurasa za magazeti kwa ujumla. Nilikuwa nayo magazeti ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu siku ya leo mezani, na nikujuza habari mbalimbali kutoka kwenye magazeti haya, na imani kwa uliyekuwa nami mwanzo mpaka mwisho umejifunza mambo mbalimbali na kuna mambo mapya ambayo umepata kuyafahamu siku ya leo. Lakini pia niendelee kukukumbusha kuendelea kufuatilia Jugo Media na vipindi vingi zaidi na zaidi vinavyoendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media. Lakini nikukumbushe tu kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa kunakuwa na adhimisho la misa takatifu mubashara kabisa kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu jijini Dar es Salaam. Kila siku ni muda ni saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo ni kazi yako kwako mpenzi mtazamaji kuweza kuandaa bando tu, kwa maana utume unaendelea ndani ya Jugo Media, tunaendelea kukuandalia vitu vingi zaidi na zaidi. Lakini pia nikusii wewe ambaye bado hujasubscribe kuweza kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya screen yako iliyoandikwa subscribe ili uweze kutufikia kwa urahisi, lakini pia tuweze kukufikia kwa urahisi zaidi. Kipindi hewani kilikuwa ni Kanisa Magazetini na ulikuwa nami Dismas Moses, nyuma ya kamera ni Alex Edmond. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.